Yetu ni yeast infection. Manake kila saa Miss Victoria akiwashwa, kila mtu husema ana yeast infection. Ni kama vile malaria. Mimi tangu niolewe zaidi ya miaka 20 sasa, sijawahi kosa msichana wa kazi. Hata wakati ule sina mtoto nilikuwa na msichana wa kazi. Na wasichana wangu wa kazi nimeona kuna tabia, akiumwa na kichwa na malaria, akikosa kuja kazini ukimuuliza kwa nini jana hukuja, nilikuwa na malaria. Malaria siku moja, malaria masaa kadhaa, kumaanisha kuwa hawaelewi. Other than watu wanaoishi Mombasa, the coast region, wanajua malaria ni ugonjwa, ukishikwa ukileta mchezo utalazwa hospitali, na huwezi kuponya malaria na Panadol. Ndio mambo ya yeast infection. Kila kitu yaweza kuwa ni chawa katikati ya Miss Victoria, wewe wasema ni yeast infection, yaweza kuwa ni mambo mengine mingi. Ndio maana leo nataka tuangazie vitu gani vyengine ama magonjwa gani mengine yaweza kumfanyisha Miss Victoria awashwe. Kwa wale ambao hawajui Miss Victoria ni nini, nitafute kando, nitakuelezea. Haya basi, yeast infection na thrush, are they one and the same? Yes, they are. Either yaitwa thrush ama yaitwa yeast. Yaitwa yeast manake husababishwa na fungus ile yaitwa yeast. Okay, inayomea inayojitokelezea around Miss Victoria. Hasa Miss Victoria huwa na yeast kawaida, lakini iki overgrow, an overgrown of the fungus called yeast, ndo yaitwa yeast infection. Na kwa jina la ni madaktari huwa waitaji, hawaiti yeast infection, madaktari huwa wanaita Candida albicans. I think I spelled it right. Lakini ndo hiyo hiyo yeast infection. Na je, yapata wanaume? Kwa mara kidogo kidogo tu yapata wanaume, na haipati mwanamume saa zile amelala ameenda Mombasa raha na mwanamke mwenye yeast infection. Okay? Na pia kuna yeast infection inapata watoto wachanga especially hupata mdomoni. Hata mwanamke ama mwanamume pia huweza kapata mdomoni, lakini kwa mwanamke huwa akipata yeast kwa Miss Victoria yuwa wana discharge nzito kama maziwa yaliyoganda na kuwashwawashwa kidogo. Na mwanamume akipata yeast kwa Mr. Victor, huwa Mr. Victor huwa na ngozi hukauka, alafu akijikuna yatoka kama majivu majivu hivi ama unga, alafu saa zingine huwa na red spots ama white spots na irritation na kaa na burning sensation na huwa hiyo washwa washwa. Lakini usijali, yeast si sexually transmitted na si gonjwa ambalo laweza kufanya wewe ukawa na wasiwasi sana, na waweza kukinga, especially kwa wanawake wajawazito wanapata recurrent yeast infection, na kwa wanawake pia wakienda mahali ambapo kuna joto sana ama wakati wa baridi wajivisha nguo chungu nzima ku raise your body temperature, pia iweza kukupatia yeast infection. Okay? Na si shida kama nilivyosema, weza kunywa dawa over the counter ama weza kula vyakula fulani ambavyo viko na probiotic.
Tazama Rembo TV kwenye Star Times channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.